Hakuna madukani, haipimwi, maana ni kitu kidogo sana, lakini bei yake ni milioni 100 pesa za Kenya. Wewe usha kuzipata hizo, ule umaskini kwa heri. Basi ndio Mtume sana sana. Wa inma nisbatu nabii lilbashar, unapomsema Mtume ni kama binadamu, kanisbati nasi bilyakuti fil hajar, ni kama watu waseme hii ni diamond na mawe ni sawa sawa, stone na diamond ni sawa sawa. Waweza kusema sawa sawa, waweza kusema sawa sawa ikiwa huzijui thamani yake. Ni kama uchukue manyasi, uchukue na dhahabu, umwekee mbuzi, atachukua nini? Manyasi ndio bora, lakini hajui thamani ya dhahabu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio lulu, kana malulu maknunu fi sadafi min ba'di mantiqi minhu wa mubtasim. Yani Mtume ni kama ile lulu iliyoko ndani ya shaza, yani imefunikwa, min ba'di mantiqi minhu mubtasim. Mtume akizungumza ama kitabasamu. La tiba yadil turban dhamma dhumau tuba limuntashiqin minhu multathimi. Hakuna mafuta mazuri yote yanakuwa sawa ule mtanga au ule mchanga kwa lugha poi aliozikwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule mchanga aliozikwa na Mtume wanukia harufu nzuri zaidi kushinda mafuta mazuri yote. Tuba limuntashiqin minhu wa multathim. Ukapata ule mchanga wa kaburi la Mtume, basi harufu yake ni nzuri kushinda hata perfume gani. Namna, kwa sababu Bwana Muhammad mwenye harufu nzuri. Tuba limuntashiqin minhu wa multathimi, furaha yule mwenye muntashik, mwenye kunusa, wa multathimi, na mwenye kubusu. Furaha ni yule aliyekwenda katika kaburi la Mtume akanusa mchanga wa Mtume na akabusu mchanga aliozikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huyu ndio Rasulullah. Hii ndio ilikuwa kama mukadima, kwa kuwa tutambue daraja ya Mtume, tutambue cheo cha Mtume, tutambue fadhila za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusimdharau Mtume tukamfanisha Mtume kama mimi na wewe. Tusimdharau Mtume tukafanya Mtume hafai kuheshimiwa, hafai kutukuzwa, hafai kusifiwa. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Kwa Mtume daraja yake amepita binadamu. Mtume tunamwita kwa lugha zote, tunaweza kusema bashariyun, ruhiyun, malaikiyun. Mtume binadamu, Mtume ilikuwa roho yake tukufu zaidi, Mtume ni malaika. Zote hata hizo daraja za malaika pia amezipita Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini kuzipita? Leo Mtume afike mahali ambao kwamba malaika wenyewe hajafika mahali hapo. Kwa hiyo amepita malaika kuwapita. Mpaka Sayyidina Jibril amwambia wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Mtume amefuatana na Sayyidina Jibril kuanzia nyumbani, wakienda mpaka Baitul Maqdis, wakapanda mbingu zote, mbingu saba. Ikifika stage fulani, Sayyidina Jibril ambaye hapa ndio mkomo wangu, siwezi tena kupanda juu. In anta taqaddamta ikhtarakta wa in ana taqaddamtu ihtaraqtu. Akamtumilia ile khair hizo ndio jinasi naqis, sio jinasi tamu. In anta taqaddamta ikhtarakta wa in ana taqaddamtu ihtaraktu. Sayyidina Jibril akamwambia Mtume, hapa tulipofika mimi nikipanda nitachomeka. Sayyidina Jibril ambaye atachomeka, lakini wewe Mtume ukipanda utakwenda. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Wa bitta tarqa ila nilta manzilatan min qabi qausain lam tudrak wa lam turami khafafta kulla maqami bi idafatin nunita birrafi mithla mufradun Rasulullah. Wabita tarqa, wapanda Mtume amepanda mpaka akapata mahali karibu na Mwenyezi Mungu, karibu kushinda hata hiyo arshi yenyewe imepita Mtume. Lam tudrak wa lam turami, hakuna alopata na hakuna alotaka, hata ukataka upate daraja hiyo. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Huo ndio Rasulullah. Basi Mtume cheo chake na daraja yake ni kubwa, ndio sisi tukawa na daraja. Ndio Ibn Abbas katika tafsiri anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum darajat.
على بعض ورفع بعضهم درجات.
Kuna wengine tumeinua daraja zao, akasema albadhu huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, minhum man kallama Allah. Kuna wengine wamezungumza na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ina kalimullah kina Nabii Musa, lakini warafaa ba'dhum. Mtume hakuzungumza tu na Mwenyezi Mungu, alimuona live Mwenyezi Mungu. Nabii Musa alitaka kumuona Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambia lan tarani, wewe huwezi kuniona wewe, lakini angalia ile jabali kule limetulia, utaniona. Fa istaqara makana fasawfa tarani. Nabii Musa ataka kumuona Mungu, Rabbi arini anzur ilaik. Mungu anamwambia angalia jabali, likibakia mahala pake utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka. Mwenyezi Mungu alipodhihiri ile nuru yake, nuru ya Mwenyezi Mungu ilipodhihiri, lile jabali lilikuwa unga unga. Fakharra Musa saika, Nabii Musa akazimia. Wenyewe wanazuoni wanambia kudhihiri kwa Mwenyezi Mungu ile nuru yake ilikuwa kama mfano ukucha namna hii kidogo tu, yaani ile nuru ya Mungu ilipotokeza katika lile jabali lilikuwa unga jabali lote. Nabii Musa fakharra Musa, Nabii Musa akazimia, akakosa fahamu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad hakuwahi hata kumuona, lakini Bwana Muhammad tena alitaka kumuona na hakumuona. Mtume hakutaka kumuona, ndio kenda kamuona tena, akaitwa. Unajua ni daraja kubwa sana mtu rais akuitwa ofisini kwake, uitwe kule Ikulu kule, itakuwa namna gani eh? Kwa Mwenyezi Mungu akaitwa kwa mtume, akaitwa kwa Mwenyezi Mungu huko. Kuna daraja kubwa wewe kuitwa na kwenda. Akaitwa tena bila ya barua, bila ya ombi, bila ya application yote. Sallallahu alaihi wasallam. Ghafla, safari ya ghafla, tukwenda kamuone Allah subhanahu wa ta'ala. Basi huyo ndio Rasulullah. Leo mtu kama huyu atakuwa nani kama yeye? Na huyo kama yeye itakuwaje kama yeye na yeye si kama yeye? Wewe usema kama yeye, wewe si kama yeye, utakuwaje kama yeye? Na yeye akiwa kama wewe, na wewe utakuwaje kama yeye? Sasa hizo lugha utazielewa mbeleni, lakini hapa tumeinuka kuwakaribisha wenye kutoa wadhi. Inshallah takuwa na wazungumzaji wawili, tuweni makini, tusilale, tusisinzie. Inshallah taala, tukimaliza dua, atakaye kulala ruhusa alale tu, licha kulala kwa kuketi, hata kulala kwa kulala tutamruhusu, lakini sasa hata kusinzia tukuruhusu, ili tupate faida kutoka kwa mashehe na wanazuoni. Alhamdulillah, tuna walimu wengi ambao wamehudhuria, tukianza mwanzo mpaka mwisho. Tukianza upande wa kulia kwangu, tukianza kwa Mwalimu Suleiman na mpaka upande hunu wa kushoto tunaye ustadhi wetu ambaye tunaye hapa, hatumkosi katika hadhara zetu za Voi, ambaye yuko mwisho kabisa kule, naye pia inshallah tutamsikia inshallah katika siku ya kesho na wengineo na wengineo ambaye yuko hapa. Kwa hivyo walimu watukua, maimamu, maustadhi, maduati, wanasiasa pia wako hapo kwa nyuma yetu, na walimu pia wako hapa, kila sampuli inshallah taala. Lakini kulingana na wakati tutaangalia wawili ambao watakao kuzungumza ndio watawakilisha wengine inshallah. Tunaye shemeji yetu ambaye ni katika maduati wakubwa, mwanaharakati mkubwa Said Khattab, ambaye yeye inshallah tutamkaribisha yeye awe ndio mwenye kuzungumza. Baadaye tunaye mwanafunzi wetu.